Kwenda pale na nini?
Tuongelee safari ya watumwa kuanzia hapa Ujiji kwenda mpaka Bagamoyo kwenye soko, ilikuwaje?
Na Bagamoyo. Naam. Naam. Wao kutoka hapa si kwamba walikuwa na kama Burundi, na Burundi kulikuwa kunatoka watumwa, lakini kule Burundi walikuwa na harasiwa na wale Watusi kwa sababu walikuwa nawapelekea nguvu kazi zao. Najua Watusi ni watu walizoea utawala, watendaji wa kazi zingine walikuwa ni watu wengine wa Bantu. Kule walikuwa na wachukua, lakini sio sawasawa na Kongo. Sasa ngao wale watumwa si kwamba wote waliishia Ulaya, hapana, walikuwa wanapelekwa sehemu mbalimbali kwa wale wanahitaji kwenda kufanyia kilimo, walikuwa na wanunua, lakini kwa Waarabu. Si kwamba wakati huo Waarabu walipokuwa nakuja kuwanunua kuwachukua huku walikuwa wanatumia pesa, hapana, walikuwa wanatumia vitu,
Vitu wanavileta huku
yani vitu wao wanakuja navyo Waarabu, vitu vyenyewe kama nini? Mfano ilikuwa kama waya za shaba, pili ilikuwa ni shanga, tatu ilikuwa ni Marekani
Marekani, ukimaanisha lile jora, nguo ile nyeupe ile.
ya, ile nguo ya ile nyeupe. Lakini alikuwa mzazi, mimi mzazi wa mtoto siwezi kupewa kama jinsi ilivyo, nitakatiwa kama mita ngapi, ingine tabakia na chifu huko, maana chifu ndiye anakuja kwako wewe mzazi, asema bwana, kama hivyo wewe ninavyokuona, sema kijana wako anafaa kwenda kufanya kazi huko, atarudi baadaye. Maana hawasemi kama hawatarudi, wanasema kwamba watarejea tena huku.
Watarejea tena.
Kama hivyo wewe una nguvu ndio unakwenda, ama mimi babu yako ama baba yako sina chombo cha kuwindia na kuuza kwa ajili ya gobore kwa Mwarabu. Mwarabu ananipa gobore na kwambia bana, wewe nenda ukafanye kazi utarudi.
Kwa sio kwamba walikuwa wanawachukua kwamba tunawachukua kama watumwa.
Hapana, walikuwa na wasema kwamba wanakwenda kufanya kazi watarejeshwa, watarejea tena huko makwao. Si kwamba usawa kwamba alikuwa anakwenda asema ndio buriani, hapana. Unaona, ndivyo hivyo kuwa hivyo
Ndio. Kwa hiyo wale vitu walikuwa wanapeleka kwa machifu na machifu wao.
kwa machifu. Chifu ndio anakugawia we mzazi wa mtoto wa yule kijana anayetaka kuchukuliwa, anakupa kama mita ngapi hivi, 1, 2, 3, kutoka hapa mpaka huko, basi mradi umeenea. Anasema nimevaa nguo kwa ajili ya mtoto wangu amekwenda kufanya kazi huko.
Kwa nini machifu sasa walikuwa wanatoa, wanakubali watu wao wanawatoa? Ni kwa nini?
Ilikuwa udhaifu ulikuwepo kutokuwa na muono kusema kwamba je, hii kitu mimi kitaniathiri vipi? Maana unajua kuna mtu unaweza kutoa kitu kinachokusaidia wewe bila kujua hatima yake ni vipi, ama mimi baadaye hatima yangu itakuwa vipi juu ya huyu nitakapokuwa nimemtoa. Lazima mtu uwe na mwanga wa kujua mambo fulani. Nadhani kihistoria umewahi kusikia kama unavyosikia Mwadui, watu waliwahi kuwa wanachezea almasi kwenye bao. Nadhani kitu wale wanawake wa Kisukuma walikuwa katika maeneo wale wa watu wakubwa, sio kila mwanamke, hapana. Wale wanawake wakubwa wakubwa walikuwa wanachukua vile vidogo vidogo, wanatoboa toboa, wanavaa kama vile shanga, kama pambo. Ndio asili ya Waarabu, nao wakawa wanaleta ama wazungu wanaleta vitu vingine vya kuweza kuvaa ili wawape vile walivyokuwa wanavaa.
Walikuwa wanavaa,
Unaona? Kwa hiyo ni kila kitu uwe na mwamko nacho, ama uwe unakifahamu hiki, baadaye kinaweza kunisaidia, ndio unaweza ukakitunza, lakini vinginevyo kama hujui basi
ndio unaweza kukitunza. Walipokuwa wakifika hapo, chifu anawachukua. Wanakuja kwenye himaya ya chifu.
ndio
Alafu ndo Waarabu wanakuja. Wanaanza kuwa swap.
hapana. Walikuwa na chifu yule, wale Waarabu walikuwa wanamwendea kiongozi wa eneo ama mtaa ama kijiji kile, bwana Mimi nataka watu kadhaa, sawa, nataka watu kadhaa. Sasa anampa zawadi kwanza ya kwake, anamlambisha asali.
Anamlambisha kidogo.
Ndio sasa anajua fulani kuna kijana fulani na kijana fulani. Sasa yes, si mtawala bwana, yuko tayari wakati wote, anamwambia wazee fulani fulani na fulani, hebu kimbia, piga mbio ili waambie wanaitwa hapa kwa mfalme ama kwa mtawala. Wanaalikwa, wanakuja pale. Sasa bwana, wewe una kijana na yule ana kijana na wewe una kijana, kwa hiyo na vijana wako na wataka nataka waende wakafanye kazi sehemu fulani, ila watakaa kwa muda fulani watarudi tena. Na hata yule wale Waarabu sio usawa kwamba yule mtemi ama kiongozi alikuwa anaambiwa usawa kwamba siri yote, hapana. Na yeye alikuwa anadanganya usawa kwamba watarejea. Unaona, kwa hiyo ndio wanapewa zawadi zao na nini na nini kwa ajili vijana wao na kwenda kufanya kazi huko. Sasa na nyinyi zawadi zenu ni hizi, basi inakuwa ni fulani na fulani mnaitwa kwa mwami. Wale Waarabu wanacheki, wanaangalia kama hawa wanafaa, wanarudikwa hapo, wanasubiri kama kuna wengine bado wanahitajika kutoka huko, wanakusanya ili waende safari wakiwa ni wengi. Hivyo ndio waliweza kufanikisha kupata watumwa.
Sasa wakikusanya sasa hapo, sasa safari inaanza.
Inaanza, lakini wanapumzika kwanza hapa.
Wanapumzika kwanza
Maana hapa Ujiji kulikuwa na soko ndogo inaitwa hapa Usagara. Hata wakati wa Mwalimu Nyerere ndipo wakati wa kampeni ya nani hii, wakati wa utetezi wa uhuru ndio akanafanyia mikutano yake ambayo ndio kulikuwa slave market hapo.
hapa Usagara.
Unaona bwana. Sasa wanawaambia usawa kwamba wanakaa hapa wanapumzika, wanajuana kwanza. Sasa siku ya safari ni safari. Wanapotoka huku wanapokwenda sasa kule Bagamoyo, si kwamba walikuwa nafika Bagamoyo na hapo safari ya kwenda nani hii na kisiwani kule inaanza, hapana. Walikuwa wanaweza kupumzishwa pale, wanakula ili ule uchovu wote mwili ngalao ujirudie rudie. Akifika kwenye soko aseme kwamba huyu mtu anafahamu. Unaona ba? Ndio sasa wanavikwa hata nguo zinakuwa ni nzuri, maana zingine wameshaisha, wengine kama mnavyoona walikuwa wamesha kwenda kama vile uchi. Mfano kama hivyo wewe nadhani bado navaa kampito tu hapo kanguo tu kako, lakini haya matako yote yanakuwa yako wazi.
Yote yako nje. Kwanza sawa, sasa walivyokuwa wakitoka hapa wanakwenda moja kwa moja mpaka Bagamoyo ama Zanzibar, vituo vyao vilikuwa namna gani?
Naam. Ya, vituo vyao vilikuwa wanakwenda kwa hatua. Mfano kama kutoka hapa Ujiji, si kwamba waliweza kulala kama Kazuramimba, hapana. Walikuwa wanaweza kulala kama vile Kandaga. Kutoka Kandaga wanakwenda Kazuramimba, Kazuramimba Rugufu, Rugufu wanalala kama vile kupita na Uvinza kidogo kule Chakulu. Wakitoka pale wanakwenda Malagarasi. Mfano kama sehemu za mito, kulingana na mvua zilizokuwa zinanyesha zamani, wakikutana kama vile mto umejaa, waliweza kukaa hata siku 3 ama siku 4 ama 5 ili maji yapungue.
Yapungua
Sio tofauti kama hivyo unavyoona mvua inanyesha ni madakika fulani unavuka, hapana. Wale kuna mito mikubwa mikubwa walikuwa wanadiriki kukaa hata siku 5 wanasubiri maji yapungue. Kwa hiyo ndio unakuta safari ya kutoka Ujiji kwenda Bagamoyo ilikuwa inawachukua muda mrefu kwa sababu kama hizo, kama wakati wa rainy season unakuta wanachukua muda mrefu.
kama muda gani?
Mfano kuanzia mwezi wa 12, wa 3, wa 4 mpaka wa 5, maana wakati wa mvua, mwezi wa 5 mvua nayo ilikuwa inanyesha, isipokuwa mwezi wa 6 ndio ilikuwa inaanza kupungua pungua, tofauti na hivi sasa.
Kwa hiyo walikuwa wanachukua muda miezi mingapi kutoka hapa Ujiji?
Mfano karibuni kama miezi 8 mpaka 6.
Sasa tuanze kutoka hapa Ujiji, walikuwa wakienda mpaka Tabora, na humu katikati wanakuwa na vituo vingi vingi.
Naam. Vingi tu, vingi tu, vingi.
Sasa wanavyofika nani, kwa mfano pale Tabora, walikuwa wanachukua muda gani kutoka hapa Ujiji mpaka Tabora?